Friji, mimi sitaki ni kuchoshe, lakini vile vile sitaki ni kuache mapema. Wananchi, nafikiri kama kuna sehemu kuna shida, kuna wachezaji ni kama wanaanza kuwa wakubwa dhidi ya klabu. Kuna viashiria fulani ambavyo wanayanga wenyewe hawavielewi. Diarra ni kama kuna anawachanganya watu, aliumia ama Diarra hapendi kufungwa ama Diarra ana shida gani? Sio mara moja, sio mara mbili. Kuna wakati michezo ikiwa inaendelea, Diarra anakuwa na ishara ambazo bado wapenzi na mashabiki wa soka wengi wanatamani kwamba kwa golikipa mkubwa kama yeye kutokuviona, lakini bado anawachanganya watu. Wewe kwa upande wako, alichokifanya Djigui Diarra mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, kwa upande wako unakitafsiri vipi?
Kwanza naweza nikasema Diarra ndio mchezaji pekee ambaye amewapa Yanga mafanikio mengi sana, hasa kwenye domestic trophies, makombe ya ndani. Diarra leo watu watampiga mawe, lakini wakikumbuka kwamba Diarra ndo amewapa furaha misimu minne mfululizo, na kuna muda Yanga ilibidi wapoteane. Hapo juzi juzi tumeona tu Simba alikuwa ameshamuokota Yanga pale Zanzibar raundi ya kwanza. Diarra ilibidi apumzike tu, alale kwanza chini, ajifanye kama ameumia ili akate ile pressure ya Simba, sio unaelewa? Ni mchezaji mwenye skills, mchezaji mwenye uelewa mkubwa sana. Lakini when it comes to quality, hakuna goalkeeper ambaye anamfikia Diarra kwa ubora kwenye ligi yetu. Sio tu ligi yetu, East Africa and Central, yani nenda Afrika Mashariki na Kati, huwezi ukampata Djigui Diarra. Diarra ni goalkeeper ambaye amewapa Yanga furaha kwa muda mrefu sana. Kadaka kwa uwezo wake, kawabeba Yanga, kawaokoa, kafanya majukumu yake, sio kawaokoa, kabeba majukumu yake, lakini kuna muda ameenda beyond. Unajua kufanya kazi yake ni kitu kingine, lakini kuna muda unaona ile pale goli, lakini jamaa anaenda extraordinary. Anaenda mbali, anaokoa. Si unaelewa vizuri? Tofauti kabisa na goalkeeper wengine, ukiwaiwa, ukipigwa umepigwa. Lakini unaweza ukawa bora sana, lakini ukiwa huna discipline, huo bora wako pia watu wana outshine, yani watu wanakuona sasa wewe naye goalkeeper ambaye una nidhamu. Yanga wamemlea Diarra kama mayai na wanajua kabisa kwamba Diarra ndo goalkeeper, ndo star wao, na hata engineer aliwahi kusema yule ndo star wao wa timu. Lakini ameanza kufanya matukio mengi sana ya hovyo. Mechi yao dhidi ya Mtibwa Sugar alitaka kumvaa mwamuzi akazuiliwa, baadaye alifungiwa mechi 3 na alipigwa faini milioni 1. Lakini Yanga wananchi walimlipia chap kwa haraka. Hapo ndiko ambako udekezwaji ulianza. Diarra, mchezaji kama Diarra analipwa mshahara mrefu sana. Anapofanya tukio la hovyo kama lile la Mtibwa, mimi nililalamika sana. Kwa nini mashabiki wanalipa? Kwa nini wanahamasishwa wachange? Alipaswa kuingia mfukoni atoe pesa yake milioni 1. Najua ni hela ndogo sana kwake, lakini aone kwamba kumbe alifanya makosa, aone inauma. Hata kama unajua milioni ni hela ndogo sana kwa wachezaji kama kina Diarra, lakini akitoa ile milioni inamgusa kwamba bwana, yani nimetoka kipande kangu ka milioni kwa ajili ya ujinga wangu niliofanya, hatarudia. Lakini wananchi wakatoa ndani ya muda mfupi wamemaliza, sio naelewa vizuri. Wanaendelea kumlea, kumdekeza na bado walikuwa wanamtetea. Pamoja na kufanya matendo maovu, bado mashabiki wa Yanga na wananchi walikuwa wanamtetea Diarra kwamba hii kawaida mwamuzi ndo alizingua Diarra, Diarra alikuwa sawa. Unaelewa eh? Walikuwa wanaongea. Lakini tukio alilofanya juzi limekuja kuonyesha kwamba unaweza ukamchukua paka akiwa na njaa sana kwenye nyumba ya jirani, ukamchukua paka ukawa unamlea kwako ukaanza kumnywesha maziwa. Mwacheka bwana. Paka huyo. Wapaka. Usicheke sasa shiko. Unajua mimi naongea vitu vizito hapa. Umemchukua paka kwa mtu amekonda. Ukamchukua kwako huyo paka ukaanza kumnywesha maziwa, nywesha maziwa, nywesha maziwa. Huyo akanawiri, akapendeza, akajaa. Alafu huyo paka anakugeuka. Anaanza kula vifaranga vyako vya kuku. Anakula mayai. Anakuvuruga hapo ndani, ndio huyo Diarra. Amle ndio Diarra. Diarra kanyweshwa maziwa na Yanga wenyewe. Yanga wenyewe wamemnywesha maziwa. Bana kunywa baba, wewe ndio star wetu, wewe ndio kila kitu. Hata ukifanya makosa yako, dhambi zako apewe Kevo. Yaani dhambi za Diarra alizozifanya dhidi ya Mtibwa Sugar za kumvagaa mwamuzi, apewe Kevo. Apewe bwana Kevin Mramba, apewe bwana Godfrey Majani, Godi Yanga yule, barabara vizuri, apewe Fumao Mashairi. Kesi ya nani? Ya Diarra. Utovu wa nidhamu wa Diarra, abebe Kevo, abebe Godi Yanga, abebe Fumao.
Lakini mwisho wa siku wameyaona matunda yake. Diarra hapendi kufungwa, kama hujawahi kujua. Sana sana kufungwa na mchezaji wa timu yake. Yaani yule Diarra angekuwa ndio Manchester United ya kipindi kile, Maguire anavyomfunga funga Onana vile, Maguire. Maguire alikuwa anamtundika Onana. Diarra angeshasusiwaga timu. Nani Maguire. Maguire angeshachiwaga timu kitambo. Wewe kama ndio hivyo unacheza, unanitishia amani kila siku unanifunga, mimi sichezi. Lakini imagine Diarra amefungwa mara moja, mara moja moja. Amefungwa lini tena? Mimi naona amefungwa mara moja, ukiacha labda nyuma kidogo kweli alishawahi kujitia nani huyu Mwamnyeto, lakini alitoa boko, lakini sio kwamba kujifunga. Ile style ya kufunga ya Mwamnyeto inatokea duniani kwa mchezaji yoyote. Kawaulizeni kina Antonio Rudiger wanafanyaga nini ya Rudiger. Na yale lengo lake alikuwa anataka kuhamisha ule mpira akaumenya vibaya. Umekataa. Diarra ka mind. Kwa nini amemind? Na mimi nilikuwa nawaambia mtu, mimi bana, mimi nashukuru Mungu sana. Nimepewa jicho la kuona mbali sana. Ndani ya muda mfupi nilikuwa nimekaa pale headquarter kwangu naangalia mpira na mshikaji wangu Beni uliomkuta siku ile. Nikamwambia Beni, Diarra anatoka muda sio mrefu. Akasema kwa nini? Nikamwambia Diarra hapendi kufungwa tena na mchezaji wake, wewe utaona wewe. Wewe unasemaje? Nikasema Diarra atatoka. Kwa sababu Diarra alipofungwa alimind, kama unaangalia aliangalia pembeni na Bakari Nondo naye akamwangalia akamwomba msamaha. Lakini Bakari hajaenda kwa Diarra kwa sababu anajua Diarra hapendi kufungwa. Bakari akaondoka huyo akaenda katikati kule. Diarra hapo hapo akajidondosha kwamba ameumia. Madaktari wanafika pale wanamwangalia, jamaa ameanza kutoa gloves zake. Yaani anaonyesha kama akaumia kabisa. Wakati anatoka anarusha mikono. Mchezaji aliyeumia sisi tunajua tembea yake namna anavyotembea. Kwa alikasirika kufungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, na mwisho wa siku akawagharimu Yanga kwa sababu alivyotoka Diarra sintofahamu ilianza, akaingia Masalanga. Huyo Masalanga tayari pressure imekuwa kubwa kwake. Huko nje hakuna utulivu. Diarra anafoka ananyonyoa mikono kule. Ibrahim Bacca alishamwambia wewe nenda bwana, utajua mwenyewe, nenda. Masalanga lile goli la kwanza alilofungwa na Mwana Kibuta, Diarra asingefungwa. Trust me. Mwana Kibuta amezungusha kule pembeni kule. Masalanga anakuta kama anakuta kumbi kumbi. Haya, Diarra angefungwa pale? Diarra asingefungwa pale. Lakini hata goli la Waziri Junior Shentembo ile counter attack aliyofanya Dodoma, Diarra angeiokoa ile.
Sasa kwa mantiki hiyo, huoni kwamba kunaweza kukaa sababu ya Dar es Salaam Young Africa kumkosa mtu muhimu kama huyu kulingana na vitendo vyake ambavyo anavifanya? Inaweza nikawa ni sababu ya Dar es Salaam Young Africa kupoteza ubingwa, kwa sababu miongoni mwa sehemu nyeti katika soka ni kuwa na goalkeeper imara ambaye anaweza kukulinda katika nyakati zote, kipindi unamiliki na kipindi unashambuliwa. Huoni hiyo inaweza ikachangia Dar es Salaam Young Africa kupoteza baadhi ya michezo kwa sababu huenda watamkosa kutokana na utovu wake wa nidhamu?
Wanaweza wakamkosa, lakini najua atakaa chini atamalizana naye atarudi. Yanga hawezi wakakaa eti wakampotezea Diarra. Diarra amefanya makubwa. Najua watamuonya na watakaa naye chini watamalizana naye. Diarra ameshafanya makubwa pale Yanga. Yanayotokea aliyofanya ni utovu wa nidhamu ambao aliwasaboti. Unajua kufanya sabotage. Kama kusaliti kampuni, taasisi yako. Yaani wewe mnaongea lugha moja na kampuni, alafu mwingine anatoboa mtumbwi, anatoa siri za kampuni anapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo Diarra aliwafanyia Yanga sabotage, kwa maana aliwasaliti, aliwauza. Na alifanikiwa kuwauza kwa sababu Masalanga amefungwa magoli mawili ambayo pengine Diarra angefinya ule uwanja, goli la Waziri Junior pengine hata lisingeingia. Lakini mwisho wa siku Yanga mpata hasara sana. Madhara yake ni makubwa kwa sababu kudondosha pointi 3 kwa sababu ya mtu kama Diarra kukosekana langoni. Diarra kama ni viongozi wa Yanga wanapaswa kumwadhibu. Na mimi nikwambie, angekuwepo pale kwenye benchi pale, angekuwa ni kocha ndio labda let's say labda Nabi, Mohamed Nasri Nabi, ama labda angekuwa ni Miguel Angel Gamondi, Diarra usingemuona tena pale golini. Kocha angesema basi Diarra, wewe si umeamua kujitokea, wewe si umeamua kutoka kutuachia timu, kutuachia msala. Kuwa kocha wewe, yani ni bora mimi nijue naondoka mimi ama wewe unabaki kwenye benchi kama ndo kocha. Lakini kwa sababu Mwali naye yuko kama caretaker pale, ni kocha msaidizi, hana sauti, hana nguvu. Hawezi akamfokea Diarra, hana hiyo jeuri ya kumfokea Diarra. Kwa hiyo watakachopaswa kufanya Young Africans ni viongozi kukaa na Diarra kumweka sawa kisaikolojia. Tunajua unataka kuondoka. Na of course mkataba wake unaisha 2027, jamaa anataka kuondoka. Bado tunaomba usiondoke vibaya. Wewe ni mwananchi. Wewe tayari umeshafanya makubwa hapa. Legacy yako tunataka uiache hapa. Yaani hatutaki kabisa tuone unapotea kwenye ramani ya wananchi. Umefanya makubwa, sio? Kwa hiyo Diarra anapaswa kuondoka vizuri ili apate baraka hizo.
So kwangu mimi nafikiri viongozi wa Yanga ndio wanapaswa kukaa naye chini, sio kwamba wamwachishe eti asicheze, ila wakae naye wamweke sawa kisaikolojia kwamba nidhamu, nidhamu, nidhamu. Wamepima mara tatu, nidhamu ndio kitu kinamata zaidi kuliko kitu chochote, kwa sababu leo ili gepo la pointi 2, kama Yanga siku atakosa ubingwa msimu huu, kama Yanga atakosa ubingwa, Diarra hatakosekana kwenye watu ambao wamehusika kuchangia ubingwa ambao wameupoteza. Kama Yanga atafanyaje? Watakosa ubingwa sababu yeye ametoka amewachia watu msala. Masalanga ambaye anajua kurusha, anajua kudaka vizuri, watu wamempiga.
Tukimalizia hapo hapo FRIJIBOVU, wananchi ni kama nia yao ya kukamilisha uwanja pale Jangwani inazidi kunawiri.
Maliza uende bwana.
Leo amesema 50 kwa mwekezaji katika huo mradi, 50 kwa wananchi. Tukihitimisha hapo, wewe unaiona hiyo nia inaenda kutimia na inakuwa na faida kwa wananchi?
Leo nimegombana wachambuzi wangu redioni. Wanaongea hapo kwamba eti oh, Yanga uwanja wajengi. Oh, Yanga 50 kwa 50 wamepuyanga. Oh, duniani kote hamnaga 50 kwa 50. Mfadhili mwekezaji ndo anatakiwa yeye ndo amiliki uwanja kwa asilimia kubwa. GSM hana tamaa. Nimefurahi. Mimi binafsi nimempigia makofi GSM. Kwa sababu ni mtu ambaye ameona mafanikio ambayo amewapa Yanga na namna ambavyo Yanga wamemlipa. Before GSM hajaingia Young Africans alikuwa hauzi hivyo vinywaji. Unaangalia nini bwana? Godoro, sikuwa analia magodoro lakini vinywaji vilikuwa hauzi. Watu walikuwa wanunua magodoro, manguo, manini. Lakini alivyoingia Young Africans, msimu wa kwanza mafanikio, msimu wa pili mafanikio, maji yale pale watu wanakunywa. Juisi zile pale watu wanakunywa. Maeneji yale pale watu wanafanyaje? Wanakunywa, si ndio? Hayo yote ni Yanga. Yanga ndio waliohakikisha GSM biashara zake zinapanda. Jina lake linaenda viral na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vile ambavyo watu wanachangia, wanavyokunywa vitu vyake, wanavyokula vitu vyake, wanavyovaa vitu vyake, wanavyolala kwenye magodoro yake, vimepanda maradufu. Kwa hiyo kama ni hela, hata akisema yeye mwenyewe tu ajenge ule uwanja peke yake, hata bila mia ya mtu mwingine, anajenga kwa sababu amekusanya nyingi sana kupitia jezi tu. Unajua jezi anapata bei gani? Yanga jezi moja anapata shilingi 1300 jezi hii. Lakini jezi Yanga anauza 35,000 na kuendelea. Jezi haya niambiwa akiuza jezi labda let's say labda jezi 100,000 au jezi labda hata 50,000 au hata 20,000 au 60,000. Kama ni hela, GSM anapata hela nyingi sana kupitia Young Africans. Kwa hiyo anachokifanya kwanza ni kulipa fadhila. Naomba niache legacy. Hata siku nikitoka hapa GSM amefanya kitu Yanga miaka yote walioishi tangu 1935 hawajawahi kumiliki uwanja wao wa kisasa. Miaka 100. Inawezekana wazee waanzilishi wa Yanga hawapo leo. Miaka 100 Yanga hawajawahi kuwa na uwanja wao wa kisasa. Yanga anataka kujenga uwanja wenye mashabiki 30,000 wa kisasa. Leo nimeona ile ramani. Bana we. Kama Santiago Bernabeu hivi. Ile ramani ile. Kama Allianz Arena.
Tutegemee kuliona uwanja la Allianz Arena ndani.
Uwanja mzuri kabisa nimeona ramani ile ramani ikamilika. Alafu uzuri pale ni Jangwani pale. Katikati ya jiji. Yaani kufikika panafikika kiurahisi.
Alafu na ule mtu si unakarabatiwa kisasa kama Stamford Bridge.
Si ndio? Mtu sasa si unaona mambo mazuri. Kwa hiyo mimi yani pale panapaswa kuitwa Stamford Bridge. Kwa sababu ni uwanja ambao uko darajani. Alafu kingine watu wasiwabeze. GSM amesema 50 kwa 50 ni kwamba yeye anachangia fedha kwenye kampuni ya taasisi ya GSM. Yanga wanachofanya wao wameshawapatia, washapata uwanja, yani Yanga wao wametafuta uwanja ule pale. Sasa GSM yeye hajatafuta uwanja, yeye kazi yake ni kutoa pesa na wakandarasi na kulipa kila kitu, uwanja ukamilike. Kuna shida gani sasa? Sasa kuna mtu leo tulikuwa tunagombana naye pale redioni ananiambia wana haiwezekani. Wanachama wale wana sauti na wana nguvu kubwa kweli kweli. Wao ndio waliompigia kelele Mama Samia, bwana tunaomba sisi tuongezee kidogo.
Tumegena
Wameongea. Yo mnafiki wewe. Eti tumegee kidogo. Walimwambia hivyo. Mama naomba tumegee.
sema bwana, mfano tumegee hapa tupate
Tumegee kidogo. Si ndio? Wamemegea, wamepewa uwanja, wameongezewa kaeneo. Sasa tayari leo wamesign. Kitendo cha kusign na GSM kusema Yanga bingwa, ina maana ule uwanja unakamilika. Na mimi katika matajiri wote nishai kuwaona, GSM ni bonge moja la tajiri. Tajiri hana maneno mengi. Tajiri ameongea pale, hajasema leo nina furaha kubwa sana. Leo I'm so excited kwa hiki ambacho kimefanyika. Katika maisha yangu nilikuwa nawaza hii ndoto muda mrefu sana. Mbali ya kuuza magodoro, mbali ya kuuza juisi, mbali ya kuuza maji, mbali ya kuuza viwalo na nguo, mbali ya kuuza gesi. Mimi Nimefurahi sana kuwa part ya ujenzi wa uwanja wa Yanga ambao nitaenda kuacha alama Jangwani, kuacha alama kwenye mioyo ya wananchi, mbali ya kuwapa makombe na kuwapa furaha na mafanikio, lakini nimewaachia legacy ya uwanja, vizazi na vizazi wakiingia GSM jina langu liko pale. Kwa sababu mimi najua bango la GSM litabaki pale. Amejenga uwanja wake pale, sio naelewa vizuri. Ingawa 50 kwa 50 Yanga ndo anamiliki ule uwanja ni wa kwao, lakini GSM atakuwa anarudisha kwa sababu ya matangazo, branding na kila kitu. Kwa hiyo leo angekuwa anaongea maneno, lakini mwamba ameenda pale. Kwanza wamemlazimisha, alikuwa hana hata mpango wa kwenda. Ameenda baba, bosi njoo ongee kidogo, amefika akachukua mic yake akasema asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Yanga bingwa.
Kamaliza.